Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story.
Yep.
Karima Story bwana hapa pamoja na hili gumzo ambalo sasa hivi linaendelea mitandaoni, Nuhu Mziwanda kuonekana kwamba anamtaka Shilole warudiane.
Yeah. Sio kwamba huyo mshikaji anataka tu avunje ndoa ya watu.
Eh?
Alikuwa wapi zamani kipindi kile hawajafunga ndoa? Unajua hapo kidogo unaanza kutia, unaanza na ya nani Shilole na mume wake mpya ambaye ni Romi 3D, mpige picha huyu.
Shilole na Romi.
Alikuwa wapi Nuhu kwanza kuwa anaongea maneno kama haya?
Lakini hapa juzi hapa sasa amejirekodi ka clip akisema, jamani, naomba Shilole turudiane kwa mujibu wa ving'asti vyote wote duniani,
Kwa mujibu wa Fingasti vyote wote dunia kama rais wao mimi
lakini tutakaporudiana tusinali
kipigo kipungue.
nisipigwe kipigo kipungue, mahusiano arudiwe.
Mahusiano yarudiwe. Kwa unajua ni kama vile ni jokes fulani ambazo anazifanya, lakini Shilole ikawa inamchefua. Afu Shilole
Shilole aliweza kufanyiwa interview na kina Juma Lokole kwenye kipindi cha ICU, akasema kwamba yani anaomba wamuache hawa wanaume wote, anaomba wamuache.
okay. Okay. Wamwache. Si Uchebe.
Anasema si Uchebe, si huyo Nuhu Mziwanda, anasema anaomba wamuache.
Sawa.
Anasema kwa historia alivyopambana na Romi 3D toka zamani, wakaachana, sasa hivi wamepata tena muda wakarudiana.
Okay. Mungu amewakutanisha
Anasema haiwezi kutokea, akatoka pale.
wakaachana. Kwa manake, lakini sasa akizidi labda watu tunatuza maneno sisi tuna
Watu wanatunza maneno na inavyosemekana za chini chini, na Shilole kashatembezewa kipigo na nali Romi kasha.
Na Romi kashapigwa kwa sababu ya
Alafu watu wengine tena wanasema mara Romi ndo kapigwa tena na Shilole, lakini za chini chini kuna ugomvi tayari na kina Juma Lokole kipindi wanamfuata kwenye kipindi cha ICU, mimi nilikiona mwanzo mwisho
da coach. Umeshatokea. Okay. Maanake walikuwa kwenye tukio.
Shilole kwa walimkuta Shilole pale kwake, walimvamia kwa sababu alikuwa anataka kwenda kumuulizia kwamba biashara ambayo anaifanya mume wake Romi 3D ule mtaa na Uchebe naye ameenda kupanga pale pale duka, maduka kama mawili, unapita alafu naingia kwa Romi 3D.
Okay.
Uchebe ameenda kuweka pale. Sasa wakawafuata kwamba vipi jamani, inakuwaje hamtatupiana majini hata uchawi, unaona?
Itakuwaje? Sawa sawa.
Sasa wakamkuta Shilole amevaa ushungi, amejifunika sura sana.
Ushungi. Mjitanda.
Akasema Juma Lokole akasema Shilole, nasikia umepigwa. Akajaribu kumfunua akakutana na bandage, unaona.
Okay.
Alafu Shilole akakataa akasema yani mimi sitaki kabisa mtu aniguse sijui ni nini, unaona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikaonekana usoni ana ka bandage
Kwa maana yake kashachezeshewa.
kachasa.
Huenda.
Alafu na nilikuwa nasema pia Romi 3D ukimwangalia vizuri usoni ana makucha kucha pamoja na mgongoni kafinywa.
Kafinywa. Walikuwa ni ugomvi hapa na pale.
Ilikuwa ni ugomvi hapa na pale. Kwa hiyo wakaenda kumuuliza Uchebe, Uchebe vipi bwana, nasikia mwanamke ambaye ulikuwa unamkunguta yeye ameenda kukunguta pia, ameenda kupata bwana wa kukunguta.
Yeah, sometimes.
Akasema mimi sitaki kuongelea ndoa ya mtu.
Okay.
Hiyo ni ndoa ya mtu, mniache.
Mniache.
Kwa hiyo maana yake inavyoonekana Romi 3D pia anapelekeshwa na Shilole.
Kweli. Huenda kwa sababu unajua Baba Levo kipindi kile amefunga ndoa Shilole alishauriwa na Baba Levo kwamba acha kiburi na majigambo na ujeuri ulionao wote viache.
Inawezekana hana uhuru.
Huyo ni mume wako, mheshimu. Utafikia hatua na yeye huyo Romi 3D atachoka, atajikataa, atasema kwamba mimi kikweli nimechoka na nawa. Kama ni penzi nalivua, mimi naondoka zangu.
Bwana huyu jamaa Nuhu Mziwanda ameweza kuposti picha kwenye akaunti yake Instagram na ujumbe tofauti tofauti. Ujumbe wa kwanza hapo unasema kwamba kila nachoimba na kuimbia wewe, rudi Sauda, kwamba rudi Saudia wangu. Anasema kwamba maana leo naonekana sina maana, najua ulionao ni kujifosi tu. Anasema naomba mumtagi, mwambieni Saudia wangu arudi basi. Saudia, linki iko kwenye bio yangu. Unaona kwamba kila nachoimba na kuimbia wewe Saudia wangu, ambaye ndo Shilole.
Okay. Namwambia yeye Shilole.
Unaona, akamwambia kwamba naombeni mumwambie arudi Saudia wangu.
Okay.
Alafu akaposti picha yake akiwa na Shilole.
Alafu nakwambia kwamba mimi najua hao wengine ulionao ni kujiforce tu, kwa upendo wote uko Upo kwake.
Ni kujiforce tu. Alafu jamaa sana tattoo mpaka leo ya Shilole.
Ya Shilole ya.
Alafu anasema kwamba mimi siwezi kufuta hii tattoo kwa sababu nilikuwa nampenda kutoka moyoni.
Okay. Hivi yeye Shilole ashagaifuta? Ile tattoo ya Nuhu ya hapa kwenye kifua.
Sijui bado anayo.
Itakuwa bado ipo.
Unaona? Akaja tena huyu huyu Nuhu Mziwanda akapost tena picha nyingine akiwa na Shilole na kusema kwamba wewe ndo wangu ninayekupenda Saudia. Anasema mwambieni Saudia au makameramani aachane nao aje kwangu please. Nampenda.
Unaona hapo sasa unafikiri mwanaume anajisikiaje? Kwa mfano mimi sasa ndo nimemuoa Shilole, alafu kwa kazi yako huyo mtu tofali atakusaidia nini?
Unakuwa unaitwa kwa jina la kazi yako.
Kwa maana kwanza amenizalilisha kazi yangu kwamba haina maana.
Yeah.
Kwa mimi wewe ndo msanii una pesa, alafu mimi kazi yangu haina kitu chochote. Kwa hiyo maana yake hapo anamtia, yaani unajua inaweza kawa ukachukulia poa, lakini mwanaume unajua anajisikiaje. Au enda Shilole anaweza kuchukua kama ni utani tu, naye siku hizi ameshakuwa hivi hivi, lakini mwanaume pia ukaichukulia kama vile anasema nataka kuleta dharau sasa huyo. Watu wako
Halima Story hapa akaja akaandika kwa kusema kwamba ukimwacha mwanamke alafu akawa hana time na wewe, mambo yake yananyoka tena ndoa tena na ndoa juu. Anasema Nuhu tulia, najua jinsi gani unaumia. Anasema Shilole wewe sasa hivi ni mke wa mtu. Nuhu Mziwanda usipoangalia utafungwa.
Utakuwa gerezani. Kweli, itakuwa huyu ni mke wa mtu asivi, nitakuwa aishi kwa tahadhari, akae naye mbali.
Huyu hapa akaja akasema kumekucha, sasa kwamba ila ukisha ingia dozi inafuta maumivu yote. Ila ukisha ingia dozi inafuta maumivu yote. Ana maana gani?
Ukishaingia dozi, sijaelewa.
Inafuta maumivu yote. Kwa sababu kwamba cha kwanza ni cha kwanza tu.
Wakutumia dozi au?
Kwa sababu kwamba sasa huyu Nuhu Mziwanda anateseka akiwa wapi jamani? Aende kwamba kwa Nawali Msasani huko. Kwa sababu kwamba mimi kweli shishi anipe hiyo kazi ya kumfungulia mashtaka Nuhu Mziwanda, maana ndoa sio kitu cha kuchezea chezea. Amwache mwenzie afurahie ndoa yake, ajinenepee kwa raha zake, hataki buguza.
Wasimsumbue, wasimkere, wasimuuziuzi, wakambuguzi. Kwa hiyo itabidi aombe ushauri kwa watu.
Kwa sababu kwamba kwani mapenzi pesa ngapi jamani? Kwa sababu kwamba anateseka sana huyu. Sasa alisema alikuwa anapigwa akamtungia na nyimbo jikeshupa. Leo anajieliza tena, shenzi sana huyu. Kwa sababu kwamba kwani yule demu wake aliendaga wapi jamani? Kwa sababu kwamba huyu Shilole sio bure, ana sukari inaonekana, maana vidume vinapigwa vikipigwa chini vinakosa usingizi au kigagura. Sijui ana maana gani? Kwa sababu kwamba ila Nuhu mzuri jamani, au macho yangu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.